Ni marafiki, ni watu ambao tunafanya kazi pamoja.
Mtangazaji, sio ni maiki basi.
Yeah, we are family.
Watu wana judge sana, wanasema kwamba sasa hivi Masha huenda akawa penzi lake amelidondoshea kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapenda kule.
Ujiheshimu hapo hapo, stop kadi tatu. Ndugu mtangazaji, nitakupiga kichwa ambayo wewe usielewi. Mume wangu nampenda kuliko kitu chochote. Niko tayari niache hata kazi zangu nibaki tu na mume wangu.
Kwa nini hujaja na mume?
Huyu ni kakaangu. Mume wangu sio vitu vyake. Kwanza ni ustazi ana swali. Ametoka kazini amechoka. Hawezi kuwepo hapa. Unashindwa kujifikiria.
Masha leo ametumia kiasi gani cha fedha kuweza kupendeza kiasi hiki?
Alafu leo sijatumia hela nyingi. Nimetumia milioni 100 tu.
Milioni?
Milioni 100 tu ambaye milioni 10 kanipa vunja bei.
We. Lichi, Mziwanda, kuna watu wanauliza sana kwa sababu leo
Unafanya umbea mpaka unasahau majina ya watu. Maana tena Chris Kawalichi.
Naona umependeza sana. Ni kiasi gani cha pesa ambacho umeweza kutumia?
Ndugu mtangazaji kamjojo.
Sijawahi kuzungumza eti gharama nazotumia kwenye mavazi, lakini nimetumia kiasi fulani. Yeah.
Juzi niliona bwana kwenye ukurasa wako wa Instagram umeweza kupost mwanao na ulikuwa family enjoy na furaha hizo.
It's true.
Hebu tushare na sisi kidogo ile moment ilikuwaje?
Huwaga inatokea mara kwa mara, sema ni vile tunakuwaga si expose mara nyingi moments ambazo mimi na yeye ninapokuwa, lakini yeah, nipo na mtoto wangu. Yeah.
Kuna watu wanauliza kwa nini haumposti mama mtoto wako? Kuna labda kuna tatizo
Yupo sema apendi tu nani nini publicity, apendi kuonekana onekana sana, ila yupo. Yeah.
Kwa hiyo tutarajia labda siku moja na wewe unaweza kumposti mama mtoto wako?
Nani sasa?
Kwani kimposti mtoto inatosha?
Apendi publicity, apendi kabisa, sio maisha yake.
Huyu ni mbea sana, inatosha interview ishi hapa.
Okay, Rich, mara nyingi tunaamini watu kama nyinyi mwenye mwonekano
Kama mke wake hataki kupostiwa. Kama mke wake hataki kupostiwa.
Kama
Kama mke wake hataki kupostiwa au labda anachongwa au kiwete.
Masha, mbona kama unalipambania kombe?
Hujui tu. Chochote kitu kinaweza kikatokea.
Chochote?
Kitu kinaweza kikatokea.
Kwa hiyo tutarajie chochote kuhusiana wewe na Mziwanda?
Mpaka unang'ang'ania huyu amposti mke wake kivipi?
Okay, sawa. Okay, sawa.
Mambo ya kupostiana wapi na wapi?
Nataka nifahamu wakati unaona zile picha za Masha mara ya kwanza, ulisuka kiasi gani kuona picha za Masha zile, Masha na umbo namba 8 amesema.
Bwana ni Masha.
Ni familia yangu, ni familia yangu, kwa hiyo
Alitaka kuwa mchate. Kwanza ile picha stop kadi tatu, subiri kujibu. Ile picha alinitafutia wachati usiku ule. Sema kilichoharibika tu asubuhi ndio hivyo uambasada. Lakini ile picha nilikuwa na wachati kama 100. Yaani nilikuwa na wachati kama 100. Simu zilipigwa hatari. Jamani ndio ndani kwa fiskali. Lakini mwisho wa siku niko pale pale na maziwa yangu. Wao ndio wameumbuka wachati wa babai.
Kuna Watanzania wameweza kukuchukia kutokana na kile ambacho wewe umeweza kukitengeneza. Mwanzo tulifahamu umefanya sajari, lakini mwisho wa siku tunaona kama kwenye mwonekano wako wa kawaida.
Sidhani kama kuna hapo hapo. Ngoja kwanza, subiri. Watanzania wanatakiwa wakae wajue kwamba Masha ni bipolar, ni bino. Isitoshe mimi natafuta kula.
Wewe
Umenielewa? Usitaki kuniambia maisha yangu mtandaoni ndio live niko hivyo. Sio kweli. Mimi natafuta kula, lakini kama watakuwa wamenichukia pia watakuwa wananikosea. Watakuwa wajue kwamba mimi natafuta kula, mimi natafuta ugali, sijasoma, nimeishia darasa la 4. Hem, niambie, kina Bi Masha wananiangalia mimi, nina familia yangu inaniangalia mimi. Umenielewa? Maisha yangu nitaendeshaje maisha yangu bila kufanya kazi nikiwa sijasoma? Kwa sababu mpaka hata hapa nilipo kama nimetafuta idea yangu yani Tanzania nzima, dunia nzima, ninajivunia kuwa mwanamke ambaye mwenye maziwa Tanzania naitingisha jina mpaka wengine wanatokea. Unataka kusemaje sasa?
Okay, Masha, bosi wako Nasibu bosi wako Nasibu yuko South Africa ana share moment nzuri na watoto wake.
Oh, unataka nikale wapi? Yaani wakae kwa kutulia kabisa.
Na Simba unajua kwamba ilikuwa ni mtu ambaye mzee moment ile.
Kiukweli kabisa, yani kwanza ananichosha Diamond. Maana kuna muda mwingine anataka kufa. Umenyelewa? Kwa sababu ana trend yeye na mke wake Zari. Ana ubabai bosi wangu kama unavyomjua. Si unanielewa? Angalia vibutu vile alivyosuka. Sasa hivi ana fashion mpya, ile fashion inaifanya kama vile natetemeka. Jamani yule kaka atakuja kuniambia. Muda wote analea yuko na mtoto wake nani, huku yuko Tiffah, huku yule mwingine nani, Dylan.
Nela.
Dylan yuko naye pale na nani Tiffah yuko pale. Utakunyambiaje?
Okay, sawa. Nikikwambia Masha anafuatilia muziki, nikikwambia nitajie albamu yako bora kwa mwaka huu.
Albamu yangu bora ya Diamond kali sana.
Ndio mimi nikatoa album lini?
Sasa nyimbo zake yenyewe tu ni album. Sasa kama mtu atakuuliza. Nyimbo zake tu Diamond mwenyewe album moja tosha.
Sawa, Masha, tumeona kuna attack nyingi sana hivi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize pamoja na Diamond.
Album wanaita, ha?
Harmonize alisema kwamba Diamond anatumia sana madawa ya kulevya. Wewe ni mtu wako wa karibu. Una comment gani?
Nani kasema hivyo?
Harmonize.
Harmonize.
Hayo madawa yana rangi gani? Maanake mniambie hayo madawa yana rangi gani? Kaka una kimbelembele wewe. We ni kamjojo, huyu nimemuona.
Ana ukamjojo kwa mbali kidogo. Mimi hayo madawa nayajua. Samahani, usinitafutie nikalala jela muda huu.
Hebu imagine
Una comment gani kwa sababu Harmonize ameweza kumwataki mtu ambaye wewe ni shabiki yake Bosi wako.
kijana kama huyu, yeye nakwambia Aristotle anasema wewe ni chawa chawa, nataka
Nini?
Harmonize ameweza kumwataki bosi wako Diamond.
kuheshimisha watu wajue kama wewe kweli kama ni chawa au je.
Yaani mimi na yule pale bipolar yake inapanda na kushuka.
Kwa hiyo tarehe 20, tarehe 20.
Si unanielewa? Hasa mtu kama yule ambaye bipolar yake inapanda na kushuka, mtu wa ndunje kama vile, sababu yule ni andunje. Mtu nani tipatipa, msanii anaweza kwa tipatipa tetema. Mtu wewe ni kama kitunguu swaumu. Hebu niambie, mimi na yeye hapa tunaweza tukasimama sasa hivi, nani mrefu? Mimi na Andunje, nani mrefu? Hebu niambie. Yule tatizo ni kamjojo.
Neno lako moja tu kwa Harmonize, una lipi la kumwambia?
Mimi naweza nikamwambia aende shule akasome. Anatafuta watu wanawake huko ovyo ovyo, anajifanya wanawake zake.
Mwanamke gani kama
Tunajua sio mwanamke wake, sio mwanamke wake. Simu inaita, simu inaita.
Jamani, Masha Love anapokea simu.
Sorry.
Je, ni
Natoa vibunda Mungu wangu. Sitaki tena, nimegaidi. Nilitaka kupokea simu imetoa vibunda.
Umeweza kuwa boss lady Masha Love.
Inatosha, twende kwa Lichi. Mbona mna ubabai?
Nakwambiaje, mimi sio pretender. Nikiumizwa utajua, nikipendwa utajua. That's me. Nikiumizwa utajua, nikipendwa utajua. Na ninawaambia ni ukweli. Siku Baba P atanipiga tukio, nitawaambia mapema mno. Hamtutafuta. Sitojali tuna mtoto. Kwa sababu mtu anayekuheshimu mheshimu. Wako ni usimheshimu anayekuheshimu. Yaani kwa nini mimi nimchukulie yes, anichukulie poa? No. Wanawake nawaambia kila siku, hata kama mwanaume ni tajiri kiasi gani, anakuzingua mwache. Atakuletea magonjwa humo ndani. Utashindwa kunyonyesha mtoto wako, utashindwa kudili na mtoto wako forward. Kisa anakupa hela, kisa anakulipia kodi. Kwani wewe ukiweka kibanda chako hapo ukafanya jamani, mimi na mtoto ni unapiga kile kispika. Jamani, nimeachwa, sina chochote, nisaidieni, changia 200 300, nunua hichi, nunua hichi. Sitosema changia kwa bure, nitasema changia, nina bidhaa, nunua. Nimeachwa. Lakini kuna wanawake unajua wanavumilia kisa mwanaume ni bilionea. Kwa nini unavumilia kisa mwanaume ni bilionea? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Je, kama alikuwa na mwanamke ambaye alitoka naye chini, wewe ukaja tu ukaingilia, anakutenda yule mwanamke mwenyewe aliyetafuta naye anamtenda, wewe asikutende wewe nani? Kwa hiyo mimi siko tayari kutendwa na mwanaume yoyote. Baba P, nimeingia leba na nimepush, mimi sijapigwa kisu, mimi kilo 4 na point mtoto wangu nimepush. Umeelewa? Ninaujua uchungu wa mwanamke. Kwa hiyo mimi sitokuwa tayari mwanaume aniumize, ninyamaze. Nitawaambia Baba P kazingua yo. Si mnakujaga na waita kwa Baba P kafanya hivi kafanya vile. Sasa hivi nawaita jamani, Baba P kazingua, nisaidieni. Naeka bango kabisa. Nisaidieni jamani, Baba P kazingua, you know. Hiyo ndo reality. Don't cheat. Usizingue, yani usizingue. Don't cheat my friend. Usikae kwenye ndoa yenye pesa afu ukasema kwamba yani wewe una enjoy. Una enjoy nini? Una enjoy kitu gani? Kwa nini unasema una enjoy na kati wewe uenjoy? Mimi nawaambia wanawake wote msizingue kwamba nyie mnasema mna enjoy kisa mwanaume bilionea. Kuna mwanaume anakuwa na magari ya kifahari afu mwanamke wake hajawahi kuendesha hata moja. Okay, mwanamke wako hawezi kuendesha. Kuna dereva, mpe. Aende na watoto atoke out, aende saluni apelekwe. She's your wife. Kwa nini unasema unamwacha mwanamke wako anaenda na taxi na Uber au na dereva sijui na gari ya kawaida? Kwa nini humpi gari ya kifahari ambayo wewe unatoka nao unaenda kupakiza michepuko? Au wanawake wanatakiwa wasizingue, waseme mimi nimetoka naye mbali, sijui akifa mimi ndo. Unaweza ukatoka naye mbali ukafa, lakini usirisi chochote.
Wakarisi ndugu zake na ukabaki hivyo hivyo. Alikuwa anavumilia nini? Tafuta pesa. Huwezi kutafuta pesa akulipe mshahara mwezi.
Aje?
Huwezi kutafuta pesa na kukataza kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi. Kwa kazi ya kulea watoto wake. Unalea watoto wake. Hautongozi na mtu wote kisa mke wa mtu. Inahusu, usinilipe mshahara. Nilipe mshahara kisa nalea watoto wako. Ni umenizalisha watoto wanne watatu. Unategemea mimi nitatongozwa na nani?
Na labda pia amesema nataka watoto 10.
Unategemea nitatongozwa na nani? Na tusitongozi kwa ajili yako umenizalisha. Nipe mshahara kila mwezi. Hunipi, niache nifanye kazi. Nikiuza dagaa, nikiuza chochote nauza. Wewe ni mwanaume wangu, natakiwa unipe. Hivyo ni vitu vya ukweli my friend. Ha? Kwa hiyo mimi kiukweli na wasapoti wanawake wote wenye maamuzi. Na wasapoti wanawake wote ambao hawamuogopi mwanaume wake.